Good morning, my people. I greet you all in the name of God wherever you are, according to the time and location. This is morning Good Friday. This is Good Friday. Welcome back to my channel. If you are new, you are most welcome. If we are together from the long safari, then let us cooperate. Kama unavyoona, hawa ni wale KROILER wetu wanaendelea vizuri sana, wanachangamka hapa, wanakimbia kimbia kwa sababu wanasikia sauti, kwa hiyo wanashtuka shtuka, wanakimbia. Na sasa wakati ule wa kula ndo umefika, wanakula kweli kweli. Chakula hiki nimewawekea jana jioni, lakini si unaona masinia yameisha haya. Wanakula kweli kweli. Hivi virefu hivi nimewawekea leo baada ya kuona humu kimeisha, nimewawekea leo, lakini na hicho chenyewe naona kinaondoka hicho. This is morning Friday. Nimekuja kuwapa tu mrejesho, tunaendelea kuhesabu siku zetu toka tulivyoingiza vifaranga vyetu. Leo ni siku ya 5. Kesho ni siku ya 6. Kesho siku ya 6 tunawapa maji plain. Kesho siku ya 6 tunawapa maji plain. No, leo ni siku ya 6 tumewapa maji plain. Kesho ni siku ya 7 wanapata chanjo. Unaweza ukaona haya maji hayana chochote. Ni full white. Hayana chochote kwa sababu kesho tunawapa chanjo. Na wale kule broiler kesho tunawapa maji plain kwa sababu wao wanapata chanjo yao Jumapili. Samani kidogo video yangu sehemu nyingine inakuwa na giza kwa sababu tayari humu ndani kumeingia mwanga wa jua. Na hii pia inakuwa inashauriwa chumba kinatakiwa kiwe kikubwa, chenye nafasi, chenye hewa, lakini pia walau kiwe kinapata mwanga wa jua kiasi. Huo ni ushauri wa kitaalamu kabisa. Kwa hiyo ndo kama mnavyoona vinakimbia kimbia, vinaposikia sauti vinakimbia kimbia kama mnavyoona. Kwa hivi twende tuhesabu pamoja. Leo ni siku ya 6 na mimi nimetimiza ile azma kwamba tunawapa maji bila dawa yoyote, kuandaa kwa ajili ya chanjo ya kwanza kesho ambayo ni Newcastle. Kwa hiyo twende pamoja. Ikumbukwe tu siku ya kwanza walipofika tu masaa 2 ya kwanza tuliwapa Glucochick ambayo ni hii hapa. Hii ndio ilikuwa ya kwanza ambayo tuliwapatia baada ya kuwapokea tu. Hii inawasaidia wao kupata nguvu mwilini na kuondoa uchovu baada ya safari ndefu. Na hawa wametoka Dar es Salaam. Ni mikoa miwili ndio unafika mkoa ninaoishi mimi. Kwa hiyo ni parefu sana, masaa zaidi ya 3 wako barabarani. Kwa hiyo wakifika lazima uwape hii Glucochick, na hii ni ya vifaranga. Unaona pana picha ya vifaranga hapa. Then masaa 2 yakipita au matatu, ni wewe sasa, mawili matatu hata manne sio mbaya, kwa sababu hii inawasaidia kupata nguvu na kuondoa ile kiu ya kwanza kabisa. Then ukishapata nafasi yako unakuja unawabadilishia dawa. Unatoa maji ya chiki kama hawajamaliza, then unawapa hizi mbili. Ya kwanza ni vitamini ambayo ni hii hapa Amitoto, na ya pili ni hii hapa Trima Farm. Hii ni antibiotic. Trima Farm hii nyekundu ni antibiotic. Hii Amitoto ya njano ni vitamin. Vitamini ziko nyingi sana na antibiotic hizi Trima Farm pia ziko za aina nyingi sana. Wewe unachagua. Mimi katika kufuga kwangu nimetumia vitamini aina mbalimbali, lakini kwa Amitoto ndo nimefika nimetia nanga. Na antibiotic nimetumia nyingi sana zenye sulfur, kwa Trima Farm ndo nimefika nimetia nanga. Kwa hiyo na wewe katika uzoefu wako utafanya research, utakayoona antibiotic ndio inakufaa then utachagua. Utakayoona vitamini ndio inakufaa pia utachagua. But my choice is Trima Farm and Amitoto. Hizi Trima Farm zina sulfur. Kwa coccidiosis huwezi ukatibu kwa Trima Farm, lazima utafute antibiotic nyingine. Chaguo langu mimi kwa coccidiosis, yani typhoid ya kuku, natumia Amprolium. Kwa hapa sina, nitakapokuwa nayo basi nitakuonyesha. Kwa hiyo hii ndio utaratibu wa kuwapokea vifaranga. Baada ya hapo unaendelea kuwapa hiyo vitamini na antibiotic mpaka siku 5. Antibiotic unaiacha, unaendelea na vitamini tu mpaka wanakuja wanapokea chanjo. Ukiondoka hapo unaendelea nao, ukiona wanaharisha unatafuta tena antibiotic Unawapa unayoitaka wewe, kwa sababu ziko nyingi sana, kama ambavyo unaona wanahekaheka hawa, yaani ni wanahekaheka haswa, ni wanachangamka sana. Namshukuru Mungu mpaka sasa bado ni zero death, wako salama sana, wenye nguvu, wenye afya na wanakula. Hapa ndipo wanakula sana, yaani hapa ndo wanakula sana na wanakula sana ili waweze kukua. Kwa hiyo ujipange, ujipange sawasawa unapotaka kuanza hii kazi, si mchezo mchezo. Sikutishi, anza na wachache, usianze na wengi hivi. Anza na wachache ili ukipata experience then unaongeza kidogo kidogo. Na mimi nilianza na 100, saa hizi nachukua 200, 300, hata 400 nachukua. Kwa hiyo kwa sababu tayari na uzoefu na ninajua naweza nikawamudu. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe ili channel yetu iweze kukua, lazima tusubscribe, tushare, tu comment, subscribe sana. Karibisha marafiki zako waje kupata elimu hii bila ada. Nawapenda, good day, nawatakia weekend njema. Ciao.